Mimi nilifungwa hapa na nikalipishwa faini ambayo haijawahi kutokea, milioni 40. Faini milioni 40 kwa kosa la kawaida tu. Haijawahi kutokea, ni record mpaka leo. Katika kipindi hicho mpaka kipindi cha sasa ndio tumefikia sehemu mwenyekiti wetu akafunguliwa kesi ya ugaidi, kiongozi mkuu wa upinzani kwenye nchi. Unajua maana ya kufunguliwa kesi ya ugaidi? Ikithibitika wanakufunga kifungo cha maisha au kukunyonga. Kwa hiyo walikuwa determined kumnyonga mwenyekiti wetu. Lissu amepigwa risasi, watu wameuawa, watu wamekimbia nchi for the first time. Kwa hiyo ukiuliza dini kilichokuwepo kipindi kile na nini kilichobadilika, kilichobadilika ni mtawala. Akaja a dictator, na kwa sababu mifumo iko ruhusu akaielekeza. Na
Kwa hiyo shida kumbe hapo sio sheria. Kama nimekuelewa vizuri.
shida ni sheria, kwa sababu sheria ziko ruhusu zinamruhusu.
Okay.
Kuna wakati mifumo, ndio maana nilizungumza kuhusu mifumo, nitaeleza vizuri sana.
Mm.
Shida ni sheria, tunakwenda kwa hisani ya mtu. Yaani sheria zinaruhusu tuongozwe kwa hisani ya mtu. Mwalimu Nyerere alisema hivi, katiba iliyopo inanipa mamlaka ya kuwa dikteta, lakini alikuwa hataki kuwa dikteta. Sasa kuna mwingine anakuja anaona katiba inaniruhusu kuwa dikteta, inakuwa dikteta sasa. Umenielewa sasa hapo? Kikwete nani, Nyerere alisema hii katiba iliyopo inanipa nguvu za kuwa dikteta.
Mm.
Iko hivi, kwa mfano, baraza la mawaziri
Mm.
Mm.
linawajibika. Yaani ukisoma katiba linaweza kuvunjwa.
Mm.
Mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni rais.
Ndio.
Nifuatilie vizuri hapo. Kwenye katiba hii inavyomfanya rais kuwa Mungu mtu.
Ndio.
Mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni rais. Na katiba inasema baraza la mawaziri likifanya mistake linaweza kuvunjwa.
Mm.
Mm.
Lakini katiba hiyo ambayo mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni rais, lakini rais sio mjumbe wa baraza la mawaziri. Kwa sababu anajua likivunjwa na yeye si atafanya nini?
Ah, vunja.
Anavunjikia mle.
Anavunjika.
Lakini ili asiguswe wanasema sio mjumbe. Sasa wewe unakuaje mwenyekiti wa kikao ambacho wewe sio mjumbe? Yaani wewe unaenda kikao cha harusi, unakuwa mwenyekiti wa hiyo kikao, wa hiyo kamati ya harusi, alafu wewe sio mjumbe wa hiyo kamati.
Ya harusi.
Is it possible? Umewahi kuona wapi hiyo duniani? Hivi unanipata vizuri?
Mm.
Tunakupata.
Ndio vitu vya hovyo ambavyo viko humu. Kwa hiyo katiba yetu inampa rais mamlaka ambayo ni ya juu mno,
Mm.
Mm.
ni ya kiungu. Hahojiwi, anasema hahojiwi popote kwa kosa lolote atakalolifanya akiwa madarakani. Akisema hapa na ana hizo powers. Niwahi kwenda kumlalamikia marehemu Mzee Mkapa nyumbani kwake kipindi mambo yamekuwa magumu sana.
Ndio.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam, kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu, na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni, fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali, vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindu_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.